Tumeona pale wewe ni vice chair wa klabu ya Bandari. Tumeona kuna mabadiliko kadha wa kadha katika klabu ya Bandari, kuna timu ya kina dada, sijui imefikia wapi. Vile vile tumeona Bandari kumekuwa na mageuzi ya hapa na pale. Bandari tuitazamie mwaka huu itafanya vipi, kwa sababu mmekuwa pale. I think wengi ambao sasa hivi wanasimamia Bandari ni wakereketwa wa soka ambao wanafahamu soka, wamekuwa wakisimamia soka. Bandari tutazamie nini kama wapwani?
Mwanzo asante sana Omar. Kwa kweli tumekuja Bandari na timu yetu ya board nikiongoza, na nilikuja pale kama ilikuwa bado mechi kama 10 ama 8 hivi za Premier League mwaka uliopita, season iliyopita, na tukaenda unbeaten mpaka tukamaliza ile ligi, ingawa tumechukua very late, lakini tulileta mwamko fulani hapa Mombasa kuambia mashabiki wetu kwamba wa feel kwamba hii klabu ni yao na ni kama community, japo kuwa inaitwa Bandari, lakini tunataka pia mashabiki wa feel kwamba hii timu ni yao kwa sababu is the only team ambayo iko katika Coast Region. Hakuna timu yote ambayo iko katika Premier League, na tumesema kwamba lazima sisi tushikane pamoja, viongozi pamoja na washikadau wote pamoja na mafans wetu, na ndio maana tumefika mpaka hapa. Kumekuwa na challenge ambao tumeweza kubadilisha timu na mimi nawahakikishia kwamba mashabiki wetu kwamba kwa mechi ambazo zitakuja mtaona mabadiliko makubwa ya timu, kwa sababu hii ni timu mpya na tuko na wachezaji wengi wageni ambao hawajakuwa pamoja, na imani kwamba tutakuwa na mchezo wa kiwango cha juu kabisa wakati tutakapofika kama mechi 10, 15 hivi, watakuwa wamezoeana wale wachezaji, na tuna benchi ya kiufundi ya kimataifa. Nafikiri ukiangalia Twahir Muhiddin ni mkufunzi ambaye amekuwa timu ya taifa mara nyingi na ako na ujuzi mkubwa. Tuko na Jerry Onyango ambaye ni mkufunzi wa magolkipa ambaye pia sasa anashikilia timu ya taifa ya Harambee Stars.
Makipa, yes.
Na pia tuko na John Baraza ambaye wakati mmoja amekuwa mchezaji bora katika taifa letu na pia nje ya taifa akicheza Yanga kule. So tuko na benchi ya kiufundi ambayo iko na uwezo ya kuweza kulead hii timu, na tuna imani kwamba pia tuko na Douglas Mutua ambaye ni team manager. Kumbuka Douglas Mutua pia amekuwa akicheza timu ya taifa kwa zaidi ya miaka 10 na pia aliweza kucheza, Mkenya wa kwanza aliweza kucheza professional kule Middle East, kule Oman miaka ya 80 na 90. Kwa hivyo hawa wote ni sisi tunasema kama ni football brains ambao wanakaa pamoja na wanapanga mambo yao kimpira. Na tumesema kwamba kwa sababu tumekuwa na wakati mchache wa kuweza kwenda round Kenya mzima kutafuta wachezaji, japo tumejaribu, tumeweza kuchagua kupata wachezaji wa kutoka Uganda, pia tumeleta pia wa nyumbani akiwa kule yule striker wa Asad Beja Nyamawi, ambao pia na imani pia kwamba atafanya vizuri Bandari.
Beja Nyamawi.
Anataka apatiwe muda na I'm sure kwamba wakati mmoja pia tutakuwa na wachezaji wa pia hapa hapa nyumbani Mombasa na pia sehemu hizi za Kisauni na nyingine zote pembe zote za Mombasa.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.